Mitume katika kanisa la kwanza, mfano wa mitume katika kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume katika kanisa la kwanza walichukua maamuzi magumu, ambayo hayo maamuzi yao magumu ndiyo ambayo yametufanya leo tunahubiri, ndiyo ambayo iliyotufanya leo injili ikaenea ulimwenguni kote. Maamuzi magumu waliyochukua mitume, kujikana maisha yao, kuachana na mambo mbalimbali ambayo wangeweza kuona yangeweza kuwafurahisha. Mitume wengi walikuwa wajaoa, mitume wengi walikuwa hawana familia, watu waliojikana. Biblia inawataja watu wengine walikuwa ni matoashi, watu ambao walifikia hatua wakajisahau hata na wao, wakaachana na mambo yote ya ulimwengu, wakaamua kukubali kuichukua injili kama ilivyo na kupitia mateso mengi, mpaka leo tunayo injili ambayo ni uwezo wa Mungu na uleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza halikuweza kufungamana hata kidogo na dunia, halikuweza kufanya ushikamano wowote hata kidogo na dunia, halikufanya maagano na watu wa ulimwengu kama ambavyo kanisa la leo linafanya maagano. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapofika katika ile nchi ya Kanaani, mjihadhari nafsi zenu, msije mkafanya maagano na watu wa mataifa, msije mkawaozesha wana wenu kwao, wala wana wao wasije wakawaozesha, msije mkawaozesha binti zenu, wasije wakaoa kwenu, na nyinyi msiende mkaoa kwao. Lakini walikofika watu wengine walishindwa. Mungu baadaye akawarudia akawaambia, kwa kuwa mmekubali kwenda katika kuungana na hawa watu, nitakalowafanyia wao ndivyo ambavyo nitawafanyia na nyinyi. Na hawa watu siku zote watakuwa ni miiba kwenu, hamtakuja kukaa kwa raha, watakuwa ni sindano machoni mwenu maisha yenu yote. Na hiyo ndio sababu ambayo unaona wana wa Israeli hata sasa wapo katika vita, ni kwa sababu waliacha, walisaza na wakashikamana na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaka nikuoneshe kwamba halikuwa jambo jepesi kwao kufikia hatua ya kuamua kuto kushikamana na hawa mataifa. Unafahamu, unapoitafakari safari ya wana wa Israeli, unaitazama, uitazame kwa jicho kubwa sana. Kumbuka wana wa Israeli walikaa katika nchi ya Misri. Wale wote waliotoka katika nchi ya Misri ndio wale wote waliozaliwa katika nchi ya Misri. Wale walioenda kutoka Kanaani kwenda Misri sio waliotoka kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Waliotoka Misri ni wale waliozaliwa Misri. Maana yake kwa lugha nyingine nyepesi, kuna namna walioa kule, kuna namna walioana kule na watu wa mataifa wa kule. Naweza nikakupa mfano tu mzuri ukupe nafasi ya kutafakari. Aliyekuweko kule mwanzoni alikuwa anaitwa Yusufu aliyewavuta, na Yusufu alikuwa ameoa mtoto wa nani? Wa Farao. Alikuwa amepata mke kutoka mke Misri, na akawa amezaa watoto wangapi? Wawili, Efraimu na Manase. Hawa Efraimu na Manase maana yake walikuwa na wajomba, walikuwa na mamdogo, walikuwa na bibi, walikuwa na mashangazi, walikuwa na watu wote wa jamii, walikuwa na kaka zao na dada zao wa Misri kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa wanafikia tu wanaingizwa kwenye familia ya kimungu, na wakati tayari wana uhusiano na mataifa. Kwa hiyo mambo hayakuwa mepesi, na ndiyo maana unaona ile cheni iliyotakiwa Yesu Kristo azaliwe kutokea kwa Yusufu haikuwa, kwa sababu wana wa Yusufu walipoenda mbele walikumbuka kurudi nyuma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mle watu, kwa nini ulikuwa unajiuliza kila siku wanasema tunataka turudi Misri? Maana yake mle kulikuwa kuna Wamisri wengi ambao walikuwa wamezaliana na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hayakuwa maamuzi mepesi, lakini mpango wa Mungu ni huo. Kama kweli wasingefungamana na mataifa, hali yao kwa sasa hivi ingekuwa tofauti, lakini kwa kuwa walifungamana tayari, kuna shida ikaendelea kutokea, na hii ndiyo shida ambayo inawakabili kanisa la leo. Watu wamefanya maagano na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sijaoa mataifa, sijaozesha mataifa, Lakini hebu nikupe picha moja. Umefika mtaa fulani, ukaenda kujiunga na kikundi cha kusaidia.